Ukiambiwa utafute binadamu aliyetengeneza mpira, yaani ule mpira wenyewe aliyeutengeneza ndiyo Mohamed Ali Bajaber, namna ambavyo ana uwezo wa kutumia uwanjani, namna ambavyo ana uwezo wa kuchezea na kufanya anachotaka anapokuwa uwanjani. Timu kubwa kama ya Simba lazima iwe na mchezaji fundi, lazima iwe na mchezaji bingwa mwenye uwezo wa kuhadaika na mpira. Yaani haiwezekani timu kubwa kama Simba mkawa na wachezaji wote wavunja kuni au wachezaji wote wanakimbia tu kama Philbert Bayi. Lazima uwe na wachezaji ambao wananyumbulika, na hiyo ndiyo sifa ya Simba Sports Club.
Naam.
Sitorudi miaka ya nyuma sana, nitaanzia tu hapa katikati ambapo kila mtu amezaliwa na anaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati fulani tulikuwa na Haruna Moshi Shaaban Boban, fundi wa boli. Tulikuwa na Ramadhani Chombo Redondo, fundi wa boli. Tulikuwa na Clatous Mwamba Chota Chama, fundi wa boli. Tulikuwa na Ibrahim Ajib Migomba, fundi wa boli. Wakati fulani tukamchukua Haruna Niyonzima Fabregas, fundi wa boli. Kwa hiyo ni aina hiyo ya wachezaji ambao Mohamed Bajaber ana hivyo vitu ndani yake. Ni mchezaji ambaye anatoka pembeni kulia na kushoto, ni mchezaji ambaye anakaa dimba la juu anafanya vitu vya kutisha, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua na kuibeba mechi, ni mchezaji ambaye anafunga na kutoa pasi za mwisho, ni mchezaji ambaye ana vision, yani ni kama ana darubini, ana uwezo wa kupiga pasi imenyooka ikafika kwa mtu akafunga. Ni mchezaji ambaye amekamilika kweli kweli. Naitazama pacha ya Bajaber na Soa, naitazama pacha ya Bajaber na Jean Charles Ahoua, naitazama pacha ya Bajaber na Kante, naitazama Simba bora sana.
Ahmed Ali, Jessica hapa anazungumza.
Jessica Mhagama.
Ya, kuna wachezaji bwana, mlituambia mnawasubiri kutoka CHAN na Bajaber alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha CHAN pale Kenya, lakini kwake imekuwaje hamjasubiri mpaka michuano imalizike, moja kwa moja mmeamua kuondoka naye?
Bajaber.
Yeah.
Wale wachezaji tunaosubiri kutoka CHAN tunaendelea kuwasubiri kutoka CHAN. Bajaber yeye hajakwenda kwenye CHAN. Tulimuuliza availability yake akasema anapatikana kuanzia sasa. Kilichofanya ni kumtumia tiketi, akaja mjini, utambulisho ukafanyika, na sasa yuko nchini Misri akiendelea na mipango na timu yake mpya Simba Sports Club.
Na mpaka hivi sasa bado wachezaji wangapi ambao mnahitaji kuongeza kwenye kikosi chenu, ni katika maeneo yapi?
Ninachoweza kuthibitisha ni kwamba bado hatujamaliza usajili. Hicho ndicho ambacho naweza kuthibitisha. Tunaendelea kufanya usajili kadri ya mahitaji ya mwalimu na kile ambacho mwalimu atakiona kwenye pre-season. Tutaendelea kuboresha timu yetu. Kwa hiyo kwa sasa tunatupia jicho kubwa kwenye michuano hii ya CHAN, lakini bado tunayo orodha yetu ambayo tulikuwa nayo tangu msimu umemalizika. Tunaendelea kupitia sehemu moja baada ya nyingine. Wamesalia wachezaji wachache sana. Upande wa kushoto bado hatujashusha mashine hata moja. Nadhani ndani ya wiki hii hii tutashusha upande mmoja wa kushoto ili mambo yakae sawa, lakini vile vile bado kwenye eneo la mbele la ushambulizi bado mwalimu anaangalia option iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo bado hatujamaliza usajili kwa ufupi.
Okay, sawa. Ahmed Ally, kwa siku ya leo inatosha sana. Lolote chochote kile kinachoendelea ndani ya viunga vya Msimbazi tutakutafuta.
Asante sana.